Kaya 644 zimeendelea kususia bei za nyumba za Magomeni Kota zikidai haziendani na hali ya uchumi wao licha ya serikali kuzishusha na zikiwa ndogo kulinganisha na hali ya soko. Kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa Februari 5 mwaka huu na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, mkataba wa kulipia nyumba hizo ulikuwa kulipiwa kidogo kidogo kuanzia Februari 8 mwaka huu, lakini hadi sasa hakuna kaya iliyoanza kufanya hivyo. Februari mwaka huu, akiwa jijini Dodoma, mtendaji mkuu wa TBA Daudi Kandolo amesema awali nyumba zilikuwa zikiuzwa kwa shilingi milioni 74 kwa chumba na sebule na shilingi milioni 86 kwa vyumba viwili na sebule, lakini kuzingatia vipato vya kaya hizo walipunguza kiwango hicho hadi shilingi milioni 48 na shilingi milioni 56. Mwenyekiti wa wakazi hao wa Magomeni George Abel amesema wamekubaliana kutokuanza kulipia nyumba hizo kwa kuwa bei walizotajiwa ni kubwa. Tunamwomba Rais Samia aingilie kati. Bei iliyopendekezwa na serikali awali ilikuwa ni shilingi milioni 12 hadi shilingi milioni 17, lakini tunashangaa wamekuja na bei zaidi ikiwa ni tofauti na mapendekezo ya awali, alisema Abel.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.